E bwana, kutoka Buki Bet leo bwana tumekuletea surprise, na hii surprise ni ya kipekee sana kwa sababu leo tunafahamu kuna mchezo mkubwa wa watani wa jadi kati ya Simba na Young Africans, mchezo wa ngao ya hisani kuelekea msimu mpya wa mashindano, kuzindua msimu mpya wa ligi kuu ya kandanda ya Tanzania Bara. Nakumbuka pia Buki Bet inakupa nafasi ya kubashiri mchezo huu. Kuna odds za kutosha pale, kwa unaweza kufanya maamuzi tu kwenda kuangalia pale, ingia www.bukibet.co.tz uweze kujisajili, lakini pia weka mkeka wako, mwisho wa siku ubashiri mchezo baina ya Simba na Yanga, mchezo wa watani wa jadi. Sasa leo nipo na mashabiki vinara wa vilabu vyote viwili, Simba na Yanga. Upande wangu wa kushoto yupo Agi Simba, upande wangu wa kulia yupo Jimmy Kindoki, mwananchi huyu. So hebu tusikie namna ambavyo wanazungumzia timu zao kuelekea mchezo ambao utapigwa saa 1 usiku kwa saa za hapa nyumbani nchini, kwa saa za hapa Afrika, za Afrika Mashariki. Bwana vipi? Mbona kama umenishikilia mzee wangu?
Afrika Mashariki.
Afrika Mashariki. So Jimmy Kindoki, mimi nianze na Agi Simba. Agi bwana, mchezo unapigwa leo na hamjawa na rekodi nzuri sana kwa miaka hivi karibuni dhidi ya watani zenu Young Africans, na amefanya usajili hivi karibuni na kocha mpya. Unaiona Simba ina nafasi gani ya kuondoa ile rekodi mbaya dhidi ya Yanga katika misimu ya hivi karibuni?
Kwangu mimi dabi haitabiriki. Dabi ni dabi tu. Baada ya mchezo unaweza kusema nani kamuini mwenzake, lakini sisi kama Simba, mimi nitazungumza kama shabiki wa Simba, tunatamani mechi ya leo tuweze kupata ushindi, na kwa kweli tunaiombea sana dua timu yetu leo tupate ushindi, kwa sababu kwa msimu ulioisha au kwa mechi ya karibia kadhaa za hivi karibuni, ndugu zetu wamekuwa wakituwini kidogo, lakini nafikiri hata kwa usajili wetu uliofanyika msimu huu ni usajili wa kimkakati, ni usajili mkubwa, ni msajili wa kutaka kurudisha makombe ambayo tulikuwa tunachukua ndani ya miaka 4. Kwa hiyo hata tunapoenda kuanza mechi ya ufunguzi leo, nafikiri itakuwa ni mechi nzuri na itakuwa ni mechi kubwa. Siwezi kusema kwamba mechi ni nyepesi, sio mechi nyepesi, itakuwa mechi ambayo ni ngumu sana, kwa sababu na wao pia wameonja utamu kwa msimu uliopita, kwa hiyo hawatataka pia kuachia hiki kitu.
Oh yeah.
Kwa hiyo itakuwa ni mechi ngumu, lakini pia na sisi tumejipanga, hatutaki kupoteza, tunataka tuanze vizuri msimu, tunataka tuchukue hiyo Community Shield ili kuelekea mechi za msimu tufanye vizuri zaidi, kwa sababu hii mechi ya leo ukishinda inakupa confidence ya kwenda kwenye mechi za msimu unaofuata.
Oh yeah.
Kwa hiyo kwangu mimi kikubwa kama shabiki, naiombea heri timu yangu na naiona kwamba timu yangu inaweza kupata ushindi leo, kwa sababu tumejipanga na hatutaki kupoteza hii mechi.
Mmefanya mabadiliko makubwa sana kwenye kikosi kwenye eneo la usajili, na ningekupa nafasi au ungepata nafasi ya kuzungumza na kocha ushiriki kwenye eneo la kupanga kikosi, hebu nipangie first 11 yako leo
Kwangu mimi japo mimi
unavyoiona Simba wewe.
kwangu mimi nafikiri kwa mfano pale nyuma Jimmy leo anataka Babu Inonga aanze, lakini mimi naambia Jimmy not Inonga, Onyango, kwa sababu Jimmy anafikiri kwamba huko nyuma Onyango alifanya kosa, basi na leo anaweza akarudia kosa lile lile, lakini mimi naambia Jimmy haitatokea, ila mimi natamani kwamba kikosi ambacho kianze pale nyuma tuanze na Inonga.
Ehe. Onya, Josh. Langoni au ndio Cuba langoni.
Langoni, no, langoni Aishi Manula kidogo yuko na majeraha, lakini kwangu mimi hata Beno ni kipa mzuri sana.
Nasikia Aishi Manula haiko vizuri kiasi.
Ni kipa mzuri, ni kwamba tu alikuwa hapati nafasi. Tukaanza na Beno, akaja Inonga na Utara.
Yes. Kapombe Kapombe.
Kapombe inawezekana akacheza au anaweza pia asicheze, lakini pia nitatamani acheze namba 2 acheze Kapombe.
Israeli Mwenda. Eh.
Namba 3 kama kawaida, mzee wa
Okay, kushoto. Zimbwe Junior. Mzee wako ya mwaga. Eh?
tunamuita mzee wa Dubai.
Ah, okay.
Namba 3. Kwa hiyo namba 6 ningetamani acheze Mkude.
Ehe. Mkule sio Akpan.
Acheze Mkude. Na Mkude natamani ya Mkude, then namba 7 acheze Chama.
Mkule kwanza. Father House.
Kwangu mimi natamani iwe hivyo, namba 7 acheze Chama.
Anatokea kulia.
Namba 8 anaweza akacheza, tunamuita Putin.
Nane. Putin Kanuti eh?
Yeah, Kanuti.
Anapiga, anafika sana wewe, anavunja, anasema kuvunja kuni.
Yeah, natamani acheze Putin namba 8.
Ehe. Simba kumbe na mchezaji anaitwa Putin, nilikuwa sijui. Okay.
Kuna mchezaji anaitwa Putin.
Okay.
Wewe unamwonaje yule?
Anavunja sana.
Jamaa anafika, hataki mchezo.
Anafika mno.
Alafu yuko very serious. Sawa. Okay, namba 9 pale mbele nafikiri angesimama Firi.
9. Fili au na Moses Phiri
Kwangu mimi ya kwa mechi ya leo akae Phiri pale.
10.
Namba 10 hapo ndo patamu.
Sako.
Na namba 10 nataka nimpe Sako, namba 11 nimpe mtoto kutoka Ghana. Yule ndo kwenye ligi ya Tanzania ndo mchezaji pekee ambaye atacheza kombe la dunia.
Austin Okra.
Kwa hiyo kwangu mimi hicho ndo kikosi changu ambacho ningetamani kianze leo.
Okay. Bwana, tupo live na maisha na hapa ni headquarters Bukibet, na tunakupa burudani, tunakupa nafasi ya kubashiri kikosi chake Agi Simba kwa upande wa kikosi chake ambacho kitaikabili Young Africans leo. Jimmy Kindoki bwana, timu yake ni kama inapewa nafasi kubwa sana ya kushinda kutokana na rekodi.
Naam. Unajua.
Hebu jimwage bwana, leo unakutana na Simba. Misimu minne iliyopita Simba ilikuwa bora sana before msimu uliopita wa jana, yani misimu minne kabla ya uliopita wa jana, mwaka jana uliomalizika, Simba alikuwa bora sana kuliko Young Africans, lakini mlifanikiwa kuwafunga kwenye dabi za namna hii.
Okay.
Waliofunga nafikiri 4-1 FA na 1 FA finali, sio? Lakini za ligi kuu hizi mlikuwa mnawamudu sana.
Ndio.
Hii mechi imekuwa tofauti fulani kwa mtazamo wangu kwamba naona Yanga imekuwa bora kama ilivyokuwa Simba misimu minne iliyopita. Simba anakuja akiwa ni kama Yanga misimu ile iliyopita, na mara nyingi nyewe mlikuwa mnapata matokeo. Inawezekana ikatokea kwenu pia.
Asante. Kwanza niseme
Kwa unajua bango tu kwanza tuko wapi?
naelewa. Kwanza niwapongeze sana Bukibet kwa sababu siku kama ya leo, siku muhimu na maalum kwa wadau wa mpira kwa sababu inakwenda kutokea dabi kubwa Afrika Mashariki. Sasa masaa machache kabla hiyo mechi mmetukutanisha sisi mashabiki nguli kwa hivi vilabu viwili tuweze kueleza mtazamo wetu. Mimi binafsi tukimaliza hapa nikiingia kwenye mkeka wangu wa Bukibet lazima kwanza hii mechi ninavyoiona mimi kwanza ina kadi nyekundu ya Inonga, umeelewa?
Kwa hiyo kwenye kubashiri una
Kwa hiyo kwenye kubashiri naenda kuna sehemu ya red card, option red card tena itakuwa kipindi cha pili, lakini vile vile Aziz Ki, kwa sababu Aziz Ki movement zake huwa anapokimbia na cut in, anapo cut in lazima atakutana na Inonga, na Inonga mimi namjua mpenda sifa, nataka apige buti ikiwa nje ya box, anakaribia kuingia ndani ya box, maana always, na kama umebaki wewe ndio beki wa mwisho pekee yako, unakula umeme, unaenda nje, Simba inakuwa pungufu, basi Yanga kipindi cha pili atashinda kwa goli 2.
option pale. Atasababishiwa na nani? Nani atapewa kanyungu? Kwenye Bukibet unaenda kubashiri kipindi cha pili.
Kipindi cha pili, maana kipindi cha kwanza naiweka sare, kipindi cha pili Yanga itaongoza kwa goli 2 na mpaka wanaofunga na wafahamu.
Mtu wa
Atafunga kama kawaida mzee wa kuchetua Bernard Morrison, sababu ana usongo nao, yani hajalala leo. Morrison hajalala kabisa, yani anaitamani mechi, alikuwa anaitaka.
Aliwatamani pia Yanga akiwa Simba ujue.
Sasa sisi kwa sababu sisi ndio tuliomleta, kwa hiyo tunajua kwamba ili acheze vizuri tufanye nini. Umeelewa? Sasa leo amekuja kwetu, kwa hiyo amekuwa released. Kacheze mpira Bernard Morrison. Kwa hiyo Watanzania wategemee burudani kubwa. Kwa hiyo Morrison atafunga, lakini vile vile Aziz Ki atawafunga.
Morrison then
Sasa nikimalizana na hiyo ya Bukibet, niseme kwenye mechi ya leo Watanzania wataenjoy sana. Ni mara chache sana kukuta dabi ina vikosi ambavyo vina ubora, vinakaribiana ubora. Umeona? Simba wameboresha kikosi chao, lakini Yanga ukiacha kile kikosi ambacho kiliwashona msimu uliopita, lakini tumeboresha zaidi, tumeongeza vyuma, umeelewa? Kwa hiyo nitegemee tu kuwaambia Watanzania kwamba leo Yanga inakwenda kushinda. Hakuna mtu anaweza akatuzuia kwenye hilo, kwa sababu ile timu ambayo iliifunga Simba msimu uliopita bado ipo, hatujaibadilisha. Umeelewa? Afu tumeongeza watu.
Sasa ndio nimekuuliza, nimekwambia hizi timu kuna sifa, yani kwamba pindi unapokuwa bora, mara nyingi timu inayokuwa bora wanakwenda na ubora wao. Wale ambao wanakwenda kwenye mechi wanakuwa ni underdogs. Mara nyingi wanafanya kazi mara mbili zaidi.
Mpira huo umebadilika brother. Huo ni mpira wa zamani, traditional football. Sasa hivi tupo kwenye modern football. Umeelewa? Matokeo yanamalizwa na ubora wa mchezaji mmoja mmoja, matokeo yanasababishwa na uwezo wa mwalimu, lakini vile vile timu, wanasema muunganiko wa timu. Sasa Simba hawezi kuifunga Yanga kwa sababu kwanza ana maingizo mengi, yani wachezaji wengi wameingia wapi, hawajawahi kucheza dabi. Hata huyo mwalimu mwenyewe haijui dabi ikoje. Kwa leo akiingia akiona kukutana na ile atmosphere, yeye mwenyewe atachanganyikiwa. Na sikufichi, Simba kama kuna walimu waliwahi kuijua dabi, ni mwalimu mmoja tu ambaye mimi nilikuwa namuitaga Kishingo zamani.
Nakukumbusha kidogo.
Yule ndo alikuwa anaiweza dabi, lakini hao wengine waliokuja wote dabi hawaiwezi.
Sven.
Kwa hiyo kwa mazingira kama hayo hawawezi kuifunga Yanga. Umeelewa?
Nataka kukumbusha kitu kimoja.
Nikumbushe.
Unakumbuka Yanga ikiwa inapitia kipindi kigumu, mlifanya usajili kama wachezaji sita, alikuja Ditra Munchimbi, Haruna Niyonzima, wachezaji fulani fulani ambao walikuwa Mkwasa alikuwa kwenye benchi. Simba ilikuwa ya moto sana. Wachezaji wameingia na dabi yao ilikuwa hiyo ya kwanza.
Yeah.
2-2. Unaikumbuka ile mechi?
Naikumbuka. Sasa pale tulikuwa na Master Mkwasa. Mkwasa hii anafahamika kabisa kwenye dabi huwa asumbuliwi.
Ndio maana nasema kwa hiyo mechi ya dabi mara nyingine huwa haiamuliwi na ubora wa wachezaji.
Kwa ubora nimekueleza yani
Asilimia kubwa.
ubora wa wachezaji kwanza nimekutajia hapa, ubora wa wachezaji, muunganiko wa timu, lakini vile vile ubora wa mwalimu. Mwalimu simsahau, ndio maana hapa nimekueleza mwalimu wao hao waliomleta. Kwanza mpira wa Afrika ufahamu vizuri, lakini vile wapi?
Ameshacheza dabi sana kule Morocco, Algeria.
Morocco eh? Sasa dabi ya Tanzania iko tofauti na dabi zingine zote za Afrika. Labda nikwambie hivyo kabisa yani.
Agi unamuelewa hoja?
Na ndio maana unaona
Nataka nimkumbushe kidogo Jimmy Kindoki. Akumbuke kwamba amesema kwamba kutakuwa na red card. Lakini akumbuke, nataka tu nikumbushe mechi mbili ambazo zilikuwa za dabi, zilikuwa na red card na Simba walitoka nyuma mechi ya watu walipovunja viti Kichuya kona, tulitoka nyuma, kulikuwa na red card tukasawazisha ile mechi, na Simba huwa wakiwa pungufu wanakuwa moto sana.
Yes. Ndio anakuwa moto kweli kweli.
Nataka nimkumbushe tena mechi nyingine ilikuwa dabi nyingine ya 2-1, goli la Mavugo na goli la Kichuya kama unakumbuka.
nakumbuka.
Tena Yanga ya moto hiyo.
Na Yanga moto walikuwa wanatangulia kwa goli moja la penalti. Penalti kadi alipata Lufunga kama unakumbuka.
Nakumbuka.
Tulikuwa pungufu na karibia, na hii mechi ilikuwa karibia dakika 70 zaidi tulicheza tukiwa pungufu na tulitoka nyuma na tukashinda.
Yes.
Mpira una matokeo yake na mpira una njia zake. Unaweza ukaenda wewe na timu yako bora lakini ukapotea.
Ya, sasa kwa hizo mechi anazosema ni kweli mazingira yalikuwa hayo, lakini sasa hatukuwa na wachezaji ambao kama sasa hivi unafahamu tuna Gael Bigirimana, mtu kacheza mpaka Uingereza huko, afu leo uwe pungufu useme unapata matokeo, ni kitu ambacho hakiwezekani. Yaani Yanga hii ukiwa pungufu ndo unazidi kuumia. Mimi nimesema nimetabiri goli 2, lakini kama ndo atakuwa pungufu kweli, ikatokea hayo mapungufu yameanza mapema, maana tunaenda kurudisha sasa zile 5.
Kwa kwenye Buki Bet unaniambia niendeje?
Kwenye Buki Bet sasa nimesema hivi, wakiwa pungufu, kama watakuwa pungufu kipindi cha kwanza na wapiga goli kuanzia 3 kwenda juu.
Wakiwa pungufu sasa.
Kama watakuwa pungufu kipindi cha kwanza.
3 plus.
Lakini wakiwa pungufu kama nilivyokueleza kwamba Inonga na kula umeme kipindi cha pili, basi tutawapiga goli 2.
2.
So niseme kwamba leo tunakwenda kucheza mpira mmoja unaitwa mpira sensa. Yaani leo mpira sensa, yaani leo Simba, maana yake ni kwamba mashabiki wa Simba watakapokaa jukwani, kazi yao itakuwa ni kuhesabu pasi tu.
Pira sensa. Ukiwa unamaanisha nini hapo jibu?
Umeelewa eh?
Inaanzia wapi?
Pasi itaanzia kama kawaida, Diarra anapoanza huwa ana pressure, anaanza kwa Shabani Jumaa. Shabani Jumaa anarudisha kwa Gael Bigirimana, alafu anamtafuta Aziz Ki yuko wapi?
Do.
Aziz Ki huwa anafanya zile unasema juggling. Kama anaenda pembeni alafu anazama ndani. Akizama ndani ndo Inonga anakuwa unajua samaki utaka kumvua lazima mtupie chambo. Inonga anakuwa analishia hivi. Akiwa analishia sasa ndo huko mbele unajua kuna Morrison kule anapewa pembeni, anapiga utatoa utoi, anazama nayo ndani, wakina Mayele wapo na yeye tayari Aziz Ki anakuwa tayari yupo ndani.
Mzee kuchetua.
Kwa hiyo maana yake itakuwa ni movement za hiyo. Kwa hiyo ninaposema pira sensa, maana yake Simba leo ana kazi ya kuhesabu pasi tu. Tunakwenda kupiga pasi nyingi, wao kazi yao inakuwa ni kuhesabu 1, 2 mpaka wapate idadi ya Watanzania. Yaani idadi ya pasi ndio itakuwa idadi ya Watanzania.
Ambao tutakuwa tumehesabiwa.
Yaani sensa ambayo itakao kuja kufanyika hiyo, hawapati tabu, wanaweza kujua idadi kuanzia leo, pasi za leo. Unaelewa?
Mimi nataka kuambia mashabiki wa mpira wa Tanzania na watu ambao watakuwa wanabeti kupitia Bookbet kwamba wasimsikize sana Jimmy Kindoki,
Buki Bet, yes. Na huo anajificha huo.
wanisikilize mimi, kwa sababu huyu jamaa bana, kuna kipindi alishai kutoaga hadi Riani mke wake, alafu akakimbia.
Nakumbuka ile aliahidi kwenye kipindi changu mwenyewe pale East Africa.
Alafu Kwa hiyo nataka niwaambie kwamba leo Simba inashinda na mechi hii Simba lazima washinde, na tena na mimi nasema ni magoli 2 Simba anashinda. Kwa hiyo watu wa Bookbet wabeti na waipe Simba ushindi, na Simba itashinda na itawapa furaha leo na watapata zawadi nzuri kabisa kupitia Bookbet.
Waweke kule. Kwa mfano ukipoteza leo itakuwaje kwa upande wako?
Mimi ni mtu wa mpira. Mimi najua nini maana ya mpira. Najua mpira una matokeo ya aina tatu. Kwa hiyo Hata nikipoteza, japo sitegemei kupoteza na nategemea ushindi mkubwa sana, lakini ikitokea kwenye mpira kila kitu kinatokea.
Okay.
Mimi napenda sana kuzungumzia, napenda sana kuheshimu mpira.
Yeah.
Kwa hiyo chochote kinaweza kutokea kwenye mpira, lakini kikitokea ni mpira, kwa sababu inatokea mara kibao. Nakumbuka mechi moja ambayo tulikuwa mechi ya kimataifa, ilikuwa tunacheza na UD Songo.
Oh yeah.
Ile mechi tulikuwa tuna matumaini makubwa sana katika mechi ambayo ilinipa funzo mimi kwamba natakiwa nisimame kama shabiki na nijue mpira ni kitu gani na mpira una matokeo yake uwanjani kwa ile mechi.
Yeah. Ile mechi.
Kwa hiyo najua mpira una matokeo yake, lakini sio kwa mechi ya leo.
Na
Mechi ya leo ni mechi ya ushindi, tunaenda kuanza msimu vizuri kabisa.
swali la mwisho kwako. Mchezaji upi ni threat kwa upande wa Young Africans unamhofia?
Naimhofia
Ukikaa unasema mwamba huyu sawa, au unaweza kuhisi kwamba ingewezekana angetoka upande wa Yanga afu angekuja Simba na angecheza.
kwa kikosi tulichonacho sasa hivi sitarajii mchezaji kutoka upande wa pili kuja huku.
Kutoka akacheza, okay.
Na hakuna mchezaji ambaye namuona ni tishio sana kwa upande ule, labda ananitisha au labda anatishia kikosi nilichonacho sasa hivi.
Okay.
Hakuna, lakini na imani kwamba kikosi changu ni bora kuliko kikosi chao.
Kuliko wa. Okay. Jimmy, mchezaji upi wa Simba ungemuona leo, yani kocha Nabi anapanga kikosi alafu unamuona kama kuna sehemu inapelea pelea hivi anakuja alafu anakaa pale
Kwanza nikuwekee kikosi changu afu ndo ujue yupi angekaa labda angeweza kutingisha kidogo kwenye pira sensa.
kwenye pira sense?
Diarra kama kawaida, Shaban Juma huko Lomalisa. Nimemaliza huko pembeni pamoja na katikati namweka Litombo, umeelewa? Namweka na mtoto Dick Job.
Mwamnyeto nje.
Mwamnyeto nampumzisha.
Wewe.
Simweki nje, nampumzisha.
Pumzisha, okay sawa, twende.
Alafu hapa namba 6 namweka Gael Bigirimana, huyo mzee wa grass cutter pass. Pasi zake akipiga lazima majani, kuna majani fulani yanakatika, unaijua eh? Ndio huyu yule. Kwa sababu mtu hawezi kucheza mpira Uingereza afu hujui. Sasa nikimaliza namba 6 huku pembeni namweka kama kawaida. Na sasa hii inakubadilishia kikosi.
Una switch.
Huku nakuwekea mtoto mmoja tu Faridi Musa. Yeah, huyo kwa sababu ana speed. Kwa kama kuna hawa na tabia zao zile beki zao zina tabia kupanda na kushuka, leo hawapandi.
Leo watakuwa na kesha nyuma.
Hawapandi, wanakesha nyuma kwa sababu kuna watu wana speed sana nimeweka. Shabani anapanda anashuka, Faridi anapanda anashuka. Umeelewa eh? Alafu Babu Kaju namweka namba 8. Unanielewa? Namba 9 namweka Mayele. Namba 10 nakuwekea Aziz Ki. Ili pale juu iwe utatoa utoi. Yaani akikosa Azizi anakupiga Mayele. Si umeelewa? Na hao wanamweka Azizi na Mayele kwa sababu Azizi ameshawahi kuifunga Simba. Umeelewa eh? Alafu Mayele pia ameshawahi kuifunga Simba. Alafu huku nakuwekea Morrison, naye kashawahi kuifunga Simba. Kwa hiyo maana yake na wachezaji na package ya wachezaji ambao tayari wanajua ule utamu wa kuifunga Simba ni nini.